Mambo vipi? Karibuni kwenye YouTube channel yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa chunusi na mabaka usoni kwa kutumia nyanya na sukari. So let's get started. Tunaanza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na nyanya iliyoiva vizuri, isiwe iliyoiva sana wala ngumu sana au iliyooza. Inatakiwa iwe nyanya ambayo ni nzuri kabisa kama hii, kama unavyoona. Hii ndo nyanya yetu hapa, nzuri kabisa, ngumu, haijatepeta, na ndio unatakiwa uwe na nyanya kama hii hapa. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho ni sukari, brown sugar, sukari ya brown kama hii hapa, kama unavyoona, hiyo ndio sukari yetu. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho ni kisu kama hiki hapa kwa ajili ya kukatia nyanya yetu. So let's get started. Kwanza kabisa unakata nyanya yako katika slice za duara kama hivi. Yes. Unapata kitu kama hiki, slice ya kwanza. Kitu kingine cha pili tunakata slice nyingine kama hii hapa, kama unavyoona hii hapa. Baada ya kuwa umeshapata hizo nyanya zetu slice kama hii hapa. Yes, kama hii hapa, kama unavyoona. Hii ndio slice ya nyanya yetu, na hii hapa ndio sukari yetu, sukari ya brown. Hata kama nyeupe kama utakuwa nayo, utadip kwenye sukari kama hivyo, utapata kama hivi. Yes, baada ya hapo utaanza kuscrub uso wako vizuri. Fanya kwa duara, maana utakapokuwa unateremsha hivi ngozi itashuka. Natakiwa unakuwa una scrub kwa mduara kama hivi, kama hivi, na kama hivi. Then una dip tena, una dip tena kwenye sukari, una dip tena kwenye sukari. Then unaendelea kuscrub kama hivyo, kama hivyo, scrub hivyo hivyo hivyo. Yes, like this. Na scrub hivi hivi. Ni nzuri sana yani, hii inatoa chunusi, inafanya ngozi yako inakuwa bright vizuri, inang'aa. Unasugua hivyo hivyo mpaka huko shingoni, unasugua vizuri kabisa kama hivyo, unasugua vizuri kabisa. Yes, like this, kama unavyoniona hivyo, unasugua vizuri kabisa kwa mduara hivyo hivyo hivi, sugua sugua poto, sugua ni nzuri sana, maana nyanya inaleta vitamini C iliyopotea kwenye ngozi kama hivyo, nasugua vizuri kabisa. Yes, mpaka hapo tunakuwa tumemaliza kuscrub uso wetu. Unauacha unakauka kwa dakika kama 20 au zaidi kama utaweza, lakini dakika 20 ni safi kabisa. Uso unakuwa tight kiasi kwamba ukifanya kitu unashindwa, yani uso unakuwa ume tight. Ina maana pale ngozi inajivuta, ngozi ambayo inakuwa imesambaa, maana chunusi zinapomharibu mtu unakuta anazeeka kabla ya siku zake. Lakini endapo nakuambia utakapokuwa ukifanya scrub hii ni nzuri sana. Kwa hivyo tutakuwa tumescrub uso wetu vizuri, then tunauacha uso wetu mpaka ukauke vizuri, then tutarudi. Hivi ndivyo uso wetu unavyoonekana baada ya kusubiri kwa muda wa dakika 20. Then nitauosha, unaona kabisa uko tight, unaona. Then nitauosha kwa maji ya uvuguvugu, then nitarudi kuonesha uso wangu ulivyokuwa unang'aa. Na baada ya kuwa nimeosha uso wangu, hivi ndivyo jinsi utakavyokuwa unaonekana. Kama unaweza kaona hivyo, hivi ndivyo uso wangu unavyoonekana, uko bright kabisa, tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video zingine, karibu Neema Duduma TZ na kukaribisha. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yangu. Bye.